Imeandikwa kuwa kila mwanadamu ataonja mauti. Safari hii haibagui wala haichagui, kila mtu muda wake utakapofika, basi hakuna namna. Kwa kipindi hiki kigumu, dunia ya wapenda soka ikiwa ipo kwenye msiba mzito kufuatia kifo cha kusikitisha cha mwanasoka wa klabu ya Liverpool na taifa la Ureno. Kwa majonzi makubwa naandika makala hii sababu sina budi kutambua kuwa marehemu aliishi kabla ya kufa. Marehemu alipenda na kufurahia maisha ya kupendwa. Diogo Jose Teixeira da Silva, maarufu zaidi kwa ufupisho wa Diogo Jota. Pande nyingi za maisha ya Diogo Jota wameshazungumzia. Mimi nataka nikuhadithie pande moja ya maisha ya Diogo ambayo kuondoka kwake kunaacha simanzi ya milele. Simanzi ambayo badala ya kupungua basi kila siku itazidi kutokana na yale walioyafanya wakiwa pamoja kipindi cha uhai wake. Yawezekana wapenda soka wakaumia sababu ameondoka mchezaji ambaye ni ngumu kumchukia. Wachezaji wenzake wataumia sababu ameondoka rafiki, rafiki ambaye kila kukicha walikuwa wakionana naye. Klabu na taifa litaumia kupoteza rasilimali ya burudani na maendeleo kimafanikio, lakini kwa muda tu wote hawa ama kundi kubwa kati yao watasahau na kuanza maisha upya, au punde tu ataibuka mchezaji mwingine tishio, mwenye upendo, mkarimu na tabasamu zuri kushinda Diogo. Kwa upande wa familia, hili ni kovu ambalo haliwezi kuisha maumivu yake. Kwa mama yake ni njozi mbaya ambayo taswira yake itadumu milele machoni mwake. Kwa watoto wake ni kifo cha matumaini. Huu upande wa familia ndio upande wenye maumivu makubwa. Leo nimechagua mwanafamilia mmoja muhimu kukuhadithia ili kujua kwa ukaribu, licha ya kuwa ni mchezaji bora na tishio. Marehemu Diogo Jota alikuwa ni tulizo la nafsi ya mrembo Rute Cardoso. Nikuombe kwa heshima na taadhima, wewe mfuatiliaji wa makala hii, muda huu kusubscribe kuonyesha thamani na mchango juu ya hichi ninachokifanya. Wakati dunia ikifurahishwa na kumbukumbu za mabao yake safi na ustadi mkubwa, mshambuliaji huyu kama bao lake bora alilowahi kufunga dhidi ya Arsenal na bao lake la mwisho kwenye maisha yake ya soka alilowahi kufunga dhidi ya Everton, haipingiki kuwa hizi ni kumbukumbu nzuri sana kwa wanasoka. Kwa Rute Cardoso da Silva, hizi kumbukumbu hazitamfurahisha kamwe. Wakati dunia ikiangalia safari ya Diogo Jota kutoka vilabu kama FC Porto, Wolverhampton, Atletico de Madrid na Liverpool, kisha kusema kwa pongezi kubwa alipambana kwa Rute Cardoso, haiwezi kuwa hivyo kabisa. Badala yake itaongeza machungu ya kumbukumbu nzuri ambazo tayari zimepakaa damu. Acha nikwambie sababu ya kwa nini mrembo Rute Cardoso hatokuwa miongoni mwa watakaofurahia kumbukumbu hizi nzuri za Diogo Jota na mdogo wake Andre Silva. Kila kitu kilianza katika mji tulivu wa Gondomar nchini Ureno, mji uliokimya wenye mito ya kupendeza na ndoto kubwa kwa vijana wa kawaida. Diogo Jose Teixeira da Silva, kijana mwenye macho ya kung'aa na miguu ya haraka, alikuwa na miaka 13 alipomuona kwa mara ya kwanza bibi Rute Cardoso. Rute hakupenda soka, yeye alipenda vitabu, mashairi na kuchora. Lakini mchana mmoja wa jua kali, binamu yake alimvuta kwenda kuangalia mechi ya vijana, na hapo ndipo alimuona Jota akiwa mwembamba, jasiri, mwenye moto kila alipogusa mpira. Siku hiyo haikuwa ya bahati sababu hakuzungumza kabisa, ila hatima kama mechi za mpira wa miguu huwa na mechi za marudiano. Kwenye ghafla ya shule, Diogo alikuwa tayari amejiunga na timu ya vijana ya Paços de Ferreira na Rute alikuwa anang'ang'ana na masomo. Mapenzi hutokea popote na wakati mwingine huja na dalili ambazo ni ngumu kuzielewa kwa ukaribu. Wakati wakiwa kwenye mdahalo juu ya kwamba iwapo wanasoka wanalipwa kupita kiasi, mmoja akisema ndio, na mwingine akisema sio wote. Hii ikaibua vicheko kati yao na tabasamu, ndipo mioyo na moyo wa mapenzi ulianza kudunda. Walianza kwa kutumiana jumbe kila siku. Diogo alipiga simu kila baada ya mazoezi. Rute aliweka karatasi za mapenzi kwenye begi lake. Mapenzi yalichanua kimya kimya, bila ya kamera, bila ya kelele. Ni mioyo tu miwili iliyojengwa kulifikia daraja la kudumu. Diogo aliposaini mkataba rasmi kama mwanataaluma ya soka, ilimbidi aondoke kuanza maisha mapya FC Porto, kisha Wolverhampton na hatimaye Liverpool. Kadri alivyohama ndivyo umbali uliongezeka, ila haikuwa sababu ya kuvunjika kwa mapenzi yao. Badala yake mapenzi yao yalizidi kuwa imara. Rute alibaki Ureno akimalizia masomo yake. Walipendana kwa simu, sauti na kuonana kwa muda mfupi nyakati za likizo. Kila Diogo alipofunga goli, alibusu vidole na kuelekeza kwenye kamera, ujumbe ukiwa unamuelekea Rute kwa kumaanisha kuwa hili ni goli lako. Hakuwa tu mpenzi wake, bali alikuwa imani yake, kimbilio lake wakati maisha ya soka yalipokuwa na shinikizo kama majeraha, kutocheza au hata kucheza vibaya. Kutokana na kelele za mashabiki, basi alifika nyumbani kwa Rute, hata ikiwa maelfu ya kilomita kwa umbali, basi Diogo alifika. Mwaka 2022, baada ya likizo nzuri katika Algarve, Diogo alimpeleka Rute pwani alfajiri, mawimbi yakigonga miamba taratibu, huku jua likichomoza. Alimpiga goti kisha kusema, tangu siku ya kwanza nilipokuona, nilijua tayari nimeshafunga goli la muhimu zaidi maishani mwangu. Je, utakuwa mke wangu? Rute alijibu ndiyo, huku akidondosha machozi. Mitandao ilitapika zaidi kwa picha zao. Kilichoandikwa zaidi ni kumbatio la kimya kimya baada alipomwambia, nataka uzeeni niwe na wewe hata baada ya soka. Mapema mwaka 2023 walibarikiwa mtoto wa kiume. Diogo alilia zaidi ya Rute. Alimshika mwanaye huku akisema, sasa tumekuwa timu kamili. Akaanza kuwa akifunga, anajumuisha magoli yake kwa ishara za kuwa amefunga kwa niaba yao. Maisha yalikuwa mazuri sana. Mashabiki wa Liverpool waliimba jina lake. Nyumbani familia yake ilimsubiri kwa upendo na mapenzi makubwa. Alikuwa na kila kitu, taaluma iliyonyooka, mpenzi mwaminifu na watoto wanaopenda mpira. Diogo na Rute wamejaliwa watoto watatu, na siku chache zilizopita walikuwa wanasherehekea mafanikio ya kutimiza lengo kwa kufunga ndoa baada ya kusherehekea ushindi wa kombe la ligi kuu ya Uingereza akiwa na Liverpool na kusherehekea ushindi wa kombe la ligi ya Euro akiwa na taifa la Ureno. Diogo sio tu ni mchezaji. Diogo alikuwa mpenzi wa mchezo wa soka. Diogo alikuwa na mapenzi makubwa na mchezo wa game. Safari yake si ya kawaida. Safari yake imejaa maumivu, uvumilivu, jasho na mapenzi makubwa juu ya wale waliomzunguka. Maumivu ya Diogo ni ya wanafamilia, wapenzi wa soka, wachezaji wenza, hasa Ruben Neves ambaye alikuwa rafiki yake kipenzi. Namaliza nakala hii kwa kusema kuwa Diogo Jota siku zote atakumbukwa.
Querida Rute, querido Diogo, hoje é um dia que marcará a vossa vida para aquilo que de verdade importa, que é o amor.